Yoyote yule ambaye akisema kwamba ili Mangungu aondoke na Matola, basi anatakiwa shabiki mmoja afe. Sawa? Mimi niko tayari, hata nipigwe simu saa ngapi, niko tayari kufa kwa ajili ya Mangungu na Matola waondoke Simba.
Ufe kwa ajili ya mwenyekiti aondoke Simba.
Yes. Kwa sababu maumivu haya ninayopata ni makubwa kuliko maumivu endelevu katika maisha yangu. Kwa hiyo ni bora nitoe sadaka.
Una la kujazia kidogo?
Unajua huyo ndugu yangu amegusia swala la kuvuja jezi. Katika hilo, wakati tuko kwenye mkutano na mainfluencer hao na Mangungu yupo, nikamuuliza swala Mangungu kwamba Mangungu, kwa nini siri zetu zinavuja Simba? Hebu tueleze tujue, kama wewe mwenyekiti wetu. Alichonijibu kwamba eti sisi hatuhusiki na kuvuja kwa jezi. Mimi naongea ule ukweli jamani, mimi niliongea naye ana kwa ana, alinijibu kwamba sisi viongozi hatuhusiki katika uvujaji wa jezi. Kwa hiyo kama jezi zimevuja, lawama zimwendee Jayrutty.
Umelisikia hilo Malaika?
Alinijibu hilo,
Malaika, umelisikia hilo?
alinijibu hiyo Malaika kwamba anayepewa lawama kuvuja kwa jezi eti Jayrutty ndio abebe hiyo lawama.
Iko sahihi hiyo Malaika?
Sasa
Mwacha malize kwanza.
leo unaposema kwamba Jayrutty amehusika katika kuvujisha jezi tu, huyu unataka kumpa udhamini au uwekezaji, anaweza? Swala langu namuuliza Mangungu, anaweza?
Kwani Mangungu alihitaji kwamba Jayrutty ya
Si ndio anataka kuleta wawekezaji wengine, mojawapo Jayrutty.
Wamerushe. Kwa hiyo swali ulilomuuliza ni kwamba je, anaweza?
Nimuulize kwamba yeye yani kahusika tu kwenye kuvujisha jezi, kitu kidogo, very minor thing. Leo huyu kweli anaweza kuwa anaifadhili Simba au anakuwa mwekezaji katika Simba kweli? Nimemaliza.
Umelisikia hilo?
Yes, nimelisikia. Na ndio maana ni vizuri kaja kunitahadharisha. Sawa. Ina maana ni bado mwenyekiti wetu hatoshi. Kwa sababu hata ujue Jayrutty mkono wake mwenyekiti Mangungu. Katika utawala mwenyekiti chochote kifanyiki, nimwambia akifanyiki chochote bila mwenyekiti kujua. Nani anayetafuta wawekezaji wa klabu ya Simba? Ni nani anatafuta wazabuni wa klabu ya Simba? Ni mwenyekiti. Sasa kama mwenyekiti anasema kwamba yeye hahusiki, ina maana hahusiki, nani anahusika? Ambaye ni mzabuni. Huyo mzabuni ameingia ndio akapata faida. Sasa kama atakapata faida na hiyo faida yenyewe ndo msimu wa kwanza anaanza tu, yeye mwekezaji afundishe siri. Kweli inaingia akilini kweli hiyo? Hali ya kawaida huyo mwekezaji ametoa takriban bilioni 32 kwa ajili ya kuingiza kwenye Simba. Alafu leo unasema tu kwamba yeye amekubali kwamba aliyovujisha ni Jayrutty mwenyewe. Huwa yu Mangungu yuko serious kweli? Mangungu ni mpango. Mimi na wasiwasi, neno la mwisho. Mimi na wasiwasi Mangungu anapaswa achunguzwe. Mangungu yule inawezekana yule ni AI ana kivuli, inaonekana yupo ndani Afrika yule.
Ah, yamekuwa hayo.
Wallahi tunakwambia ni kweli. Inawezekana Mangungu ni Yanga. Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye mwenye asili ya Simba mwenyewe huwezi kufanya madudu kama haya. Achunguze. Nimemaliza.
Shukrani.
Shukrani sana.
Asante.